Mchungaji John Isaji. Mimi ni wa familia, nimeoa, mimi ni mume wa mke mmoja anaitwa kwa jina la Pastor Ann Isaji, na mimi ni baba wa watoto wa kuwazaa. Niko na mabinti watatu na kijana mmoja na wengi watoto wa kiroho. Kwa hivyo mimi pia I'm a family man, mbali na kuchunga kanisa na mbali na kufanya kazi ya Mungu. Na kuzaliwa mimi ni Mkenya, wengi wanadhani mimi ni Mkongomani. Mimi ni Mkenya, nimezaliwa katika kaunti ya Nandi, pale Kapsabet. So na kijiji chenyewe panaitwa Danger, karibu na Danger Forest. Kwa neema ya Mungu nimeweza kusafiri, nimesafiri mataifa mbalimbali kushiriki ushuhuda huu na kuhubiri kazi ambayo Mungu ametenda na maisha yangu. Kwa kweli niko na ushuhuda kuhusu ajali ambayo niliweza kunusurika, ajali kuu sana ambayo ilifanyika hapa nchini. Afrika yote ililia, ulimwengu mzima umelia. Maana nimesikia watu wanaongea kutoka Marekani, kutoka Asia, kutoka Europa, Afrika Kusini. Nilikuwa Zambia, watu walikuwa wanaongea kuhusu dada wetu mtumishi wa Mungu Angela Chibalonza. Na nikaelewa kwa nini Mungu aliniruhusu niwe hai. Maana kuna wengi walikuwa wamevunjika mioyo, matumaini yalikuwa yameisha. Sasa nikaanza kufahamu kwa nini Mungu aliniweka niwe hai. Nikirejelea pale nyuma, Angela tulipatana naye kwenye mkutano wa hadhara anayesema Crusade ama Revival Conference pale mji wa Kakamega. Nikiwa kijana nilikuwa dancer mkali sana. Mkali sana. So na nilikuwa na kikundi cha vijana ambao walikuwa wanafanya dancing, walikuwa wanaitwa Boys of Faith. Kwa vijana 7. So tulikuwa na dance tu nyimbo za Angela. So ikafanyika tukaona posters ya kwamba Angela anaingia kwenye mji. Tukasema wow, great visitation. So na Angela naye kumbe alikuwa ni mtu wa kuidentify vipawa, alikuwa mtu wa kusupport vipawa. So wakati tuliingia kwenye mkutano tukaanza kudance na wote tuna dance style moja. Akasema DJ, ngoja ngoja kwanza, kuna vijana pale wako na t-shirt zimeandikwa Jesus Lord, tafadhali mwaruhusu waje mbele. Tukasema answered prayer. So watu wakashangaa, vijana ni wa wapi? Akasema hao ni vijana wangu, ninawajua na hata hatujajua. Akasema ni vijana wangu, naona wana dance vizuri, njooni hapa mbele. Tukaingia kwenye jukwaa tukadance naye. That was the first time tulipatana na Angela. That's how we met na kufanya kazi ya Mungu. Hakukuwa na introduction ati wewe unaitwa nani, umeokoka, hujaokoka. Alipenda tu dance na tuko na t-shirt ya kwamba Yesu ni Bwana. Akafurahi. So kutuchukua tukadance na after hapo akatuambia na jioni mnitafute hotelini na kama mahali fulani muje tuongee. So all protocols, hiyo ndio inaitwa favor, kibali. So tukaenda tukakutana naye tukaongea naye, akasema niko hapa kwa siku zaidi ya 5. Hizo siku zote nyinyi ndio mtakuwa mna dance na mimi. Nikiamuka tu kuitwa kwenda kuimba mnakuja. Hakuna mtu wa kuwazuia. Ilikuwa pale Social Hall Kakamega. Nakumbuka ilikuwa mwaka wa 1999. 99 hapo. So tukaingia tukafanya naye kazi wiki moja tukamaliza. So after hapo tuka create relationship. So wakati alikuwa akiwa Nairobi tunaongea naye na simu. Nakumbuka hizo wakati zilikuwa zile simu zile za kuwekelea mashilingi. Hakukuwa na mobile. Angalau yeye alikuwa na mobile, amebarikiwa kwa Nairobi. So tulikuwa tunampigia simu, tunaongea naye, tunafurahi. So nakumbuka wakati nilikuja Nairobi sasa kwa ajili ya kuendeleza masomo, kwa ajili ya chuo kikuu, nikamtafuta. So akaniambia niko Nairobi na kanisa langu liko KICC. Pastor wangu anaitwa Bishop Mukadi wa Mukadi. So njoo tushiriki pamoja nasi. So wakati nilienda nikasema hivyo nimefika hapa, kanisa langu ni hili. So nikaanza kushiriki naye. Akiwa pale kanisani alikuwa mwimbaji wa kwaya, kiongozi wa praise and worship, anaenda huduma anarudi. Lakini sasa mimi nikiwa hapa kwa shughuli ya masomo na nikiwa naenda kanisani pale. So relationship yetu ikaanza kugrow tena. So tukajuana kabisa kindani, tukakuwa marafiki, nikaanza kumtembelea, akaanza kunicounsel, kunisaidia mawili matatu. Na wakati niliingia pale kanisani pia nikaanza kufanya kazi kanisani, maana nilikuwa nimezoea kukaa kanisani. Nimelelewa kanisani, so nimezoea mambo tu ya kanisa kanisa. So hapo hapo akakuja akaolewa.
Na Pastor Elisha Muliri wakaenda Kongo, wakakaa kidogo wakarudi. So wakati walirudi wakafungua huduma. So nikaanza sasa, nikagundua ya kwamba tunaenda naye mikutano, mikutano zinaenda unrecorded. Ana hudumu kabisa, nguvu za Bwana zinashuka, hakuna mtu anachukua hata picha. So nikapata hilo wazo na nikaweza kutumana. Nakumbuka nilitumana cameras Dubai, nikatumana paka na computer, tumana na printers, nikasema hii kazi nitakuwa naifanyia kwa nyumba. So kila mara tukienda na yeye, mimi namdrive nampeleka, alafu naingia na kamera. Naanza tu, tukawa tunaenda mikutano mingi, anaitwa conference, anaitwa revival, anaitwa crusade. Hizo zote sasa mtu angelimwamini na kumthamini ni mimi. So hizo nyakati kwa nita Papa John. Papa John Ozabie, Papa Joe, Ndeko Nangai. So tukawa tunakuwa marafiki, tunaongea, hata ninaanza kuongea Lingala. Nasikia Lingala. So unajua ukikaa na mtu sana unaanza kupata hiyo neema. Ndiposa nilipata neema ya Kikongomani. Sasa wengine wanasema wakiniona hata njiani wanadhani mimi ni Mkongomani. Akaanzisha band, akanifanya nikawa kiongozi wa band, director, tukiwa na dadake mwingine tena the late anaitwa Mami, alituacha, na Bwana Macharia director mwingine pia alikuwa anafanya na Air Force. So sisi tulikuwa tuna manage hao waimbaji wote, akina Solomon Mkubwa, Erasto Shengezi, akina Giwa Tunda, waimbaji wengi hao umesikia wamelelewa na Angela, wananiita papa. Maana hizo siku mimi ningeweza kushughulikia maslahi yao. So siku hii tulikuwa na mkutano mmoja kama kawaida, tunamkesha uko Egerton. Hao vijana wakaja Nairobi, nakumbuka tulipatana na wao. Angela akawaambia ongeni na wale ndio wanaongoza programu yangu. Ratiba yangu iko na Papa John na ndugu Macharia. So tukaita vijana kanisani pale Shekina, tukaongea na wao, tukasikia programu yao vile ilivyo, na Angela alikuwa anapenda vipawa ambavyo vinakuwa. So ikaonekana ya kwamba tupange tupate MC, tukapata MC Nimrod Makuri wa Biblia Husema, na akasema ataenda na kikundi chake. So mimi asubuhi nikaamka mapema 5, nikaambiwa kimbia Nakuru, peleka waimbaji fulani kadhaa na uende uone setup vile ilivyo. Maana ilikuwa jukumu langu na mimi nilikuwa napenda tu kujitolea bila malipo. Siku hizi ma directors, ma managers wanadai pesa nyingi. Sisi tulikuwa tunaifanya kwa sababu ni mwito. Na wale wanaoifanya kwa sababu ya mwito wabarikiwe sana, wanafanya kazi ya Mungu. So nikakimbia Egerton, nikafika Egerton na mwendo wa saa 4, mida ya saa 4, saa 5. Nikaangalia hall, sound iko sawa. Nikapata wanafunzi mpaka kwenye madoms huko chini hapo Njoro wameweka maposters, walikuwa wanafanya publicity sana. Wale walikuwa hiyo siku wanakumbuka. Nika confirm kila kitu iko sawa. So kufika sasa masaa kama saa 10 hapo, Angela ananipigia simu ananiambia kuna shida. Tumekosa gari la kuja. Gari ambayo tulifaa tuje nalo, mwenye alifaa tupe amechange mind. Unajua kwa huduma Mungu anaongea na vitu vingi sana. So ukiwa umepangia kitu kikikosa, usilalamike. Mungu ana makusudi na ana sababu. So akasema tumekosa gari. Tukajaribu kupiga piga masimu, kutafuta hata ya kuhaya ya nini, ikaonekana hakuna gari. Maana ni Friday na ni jioni usiku. So magari zote zinakuwa zimeenda. Hata wale wa hiring wengi wameshapeana magari. Kupata gari ni ngumu. So akasema Papa John, unaweza rudi Nairobi? Nikamwambia yes, naweza rudi Nairobi. Akaniambia njoo hiyo gari yako ndio tutaitumia. So saa hiyo ilikuwa saa 12 hapo inaelekea saa 1. Na kesha inaanza saa 2. So nakumbuka nilichukua wanafunzi kadhaa, nikamwambia sitaenda njiani peke yangu, nipatiwe ushers wawili. Nikachukua ushers wawili, tukaenda na naamini siku moja nitapatana na wao, maana nimeanza kupatana na watu wengi ambao tulikuwa kukutana hiyo siku. So tukakuja from Nakuru kufika Gilgil ilikuwa diversion, maana hiyo barabara ilikuwa inatengezwa. So nikapita huko, kapata matrela zimefunga njia, ikawa shida sana. So nika delay njiani tena zaidi. Yani delay, kulikuwa na everything was causing a delay, delay, delay. So nikafika Nairobi kama saa 2:30 kuelekea saa 3. Kufika nikakimbia Biblia Husema kwenda kuchukua MC Nimrod Makori. Nafika Biblia hivi naambiwa Angela amechange mind. Nikiwa kwenye station pale Biblia Husema, Angela amechange mind, haendi. Nikauliza Nimrod kwa nini? Akasema saa imepita. Nakumbuka kesho ndege anachukua saa 1 anaelekea Dar es Salaam. Hatutaweza kumanage. Lakini wanafunzi wamesikia hivyo, wameweza kugoma. Wanapasua vitu shuleni, kuna shida.
So tukafanya hivi haraka haraka, nikamwambia please ambia Angela aongee kwa speakerphone, maana hall imejaa paka nje. Na unajua event kama hiyo, sawa, wanafunzi kakawa na wale wenye walikuwa na fujo, wengine walienda Nakuru wakabugia wakabugia wakabugia, sasa wamekuja disco. So wao wanakuja wakasema nyinyi Wakristo mnapanga vitu vya haramu. Kwanza hakuna kitu, mlidanganywa. Huyo si Angela, Nairobi watu ni wakora. So unaona hiyo story ikasuti script. So Angela akaongea na speakerphone, wanafunzi wakasikia. So wale waliandaa huo mkutano tukaambiwa wameshikwa. Tukaambiwa maana wameandaa mkutano ambao umeleta shida shuleni. Walikon wengine wakisema msanii anakuja, kumbe ni con game. Sasa hiyo story ikafikia Angela. Sijui chairman ameshikwa, sijui nani ameshikwa. Angela akatupigia simu tukiwa Biblia Husema. Sasa tumeshindwa, mimi nataka kwenda nyumbani. Tumeelekea saa 3:30, saa 4. Mambo hayajakuwa sawa. Kapiga simu njooni tunaenda Nakuru saa hii. Huyo mimi na Nimrod paka kwake nyumbani, Mila Estate. Tukaingia pale Mila Estate, akasema Papa John umefika? Naondoka twende. So kujaribu kutoka kwenye nyumba, unaona vile tumeingia kwenye gate hapa, funguo ya anti-burglary door ikapotea. Sasa ametoka kwenye nyumba, ako nje, ameshindwa kuteremka, ameshindwa kutoka ndani, funguo hakuna. So ikabidi amuite houseboy, anaitwa kijana Musa. Ambia Musa, njoo kata kafuli, hakikisha nimetoka. So Musa akatafuta hacksaw, kafuli ikakatwa. Angela akatoka, akakuja, nikamwambia mam, kuja ukae kiti cha mbele. Akakuja akaa kiti cha mbele. Nakumbuka mume wake wakati alikuwa mgonjwa pia, hakuwa anasikia vizuri. Alikuwa na maumivu, alikuwa na headache na homa na malaria. Yani mambo yalikuwa tu hayako sawa hiyo wiki. So nakumbuka akaniwevia akaniambia, Papa John, please take care. Nikamwambia yes dad, nitafanya hivyo. So tukiwa tunaondoka hivi akasema, ngoja kwanza niambie mtoto wangu bye bye. Kale kanaitwa Gloria Wanda. Akatumana mtoto akaletwa, akamwambia mtoto bye bye. Mtoto alikuwa na miezi karibu 3 hivi 4, mtoto mchanga. Akamwachia ule kijana ambaye alikata na kafuli, alikata lile kafuli. So tukaondoka, mimi ndio hiyo mwendo wa karibu saa 5 natafuta Nakuru town. So nikaelekea, nilifika Nakuru kama saa 8 hapo. Kufika Nakuru saa 8, Angela akashtuka akasema, si hapa ni Nakuru? Turudi Nairobi. Tumechelewa. Sikujua Egerton iko Nakuru. Nilidhani Egerton ni hapa tu Limuru, kwani iko Nakuru? Nikamwambia Maya iko Nakuru. Akasema ni mbali, turudi. Nikamwambia sasa tumeshafika Njoro ni pale. Wacha tu nifike Njoro, less than 30 minutes nitakuwa Njoro. Na kwa sababu shughuli ambayo ilituleta ni kwa sababu ya wale wanafunzi. Alisema hata kama hataimba, hata kama hataongea, lakini wale ambao wameshikwa waachiliwe. Jina la Bwana lisipate aibu. Ukiangalia ndio maana kwa huduma yake yote wale ambao wametembea naye ametetea sana mwili wa Kristo. So tukafika, kufika pale wanafunzi wamejaa bado. Midile kufika wale walikuwa wamenini wakaachiliwa. Kukakuja amani, kukatulia, akaingia kwenye hall kuhudumu. Kapelekwa mara moja jukwani, akachukua mic. Chukua mic akaanza kuimba. Na mimi nikamueleza, please usifanye makosa. Ukichukua mic imba tu wimbo moja. Hata imba tu Jubilee peke yake, alafu tufanye nini? Wajue kabisa huyu ndiye Angela, alafu turudi kwa sababu ya masaa. Unajua mwimbaji wa kiroho akishaingia mahali, maana tulikuwa tumepigana na maroho mengi sana. Akaanza kuhudumu wimbo wa kwanza, wimbo wa pili, wimbo wa tatu. Nikasikia inaenda namba 4. Nikaona inaelekea saa 10, nikatoka kwenye gari nje. Nikakuja nikaambia ule alikuwa na chief protocol, nikamwambia please shukisha Angela kwenye jukwaa. Saa imeisha. Hata akaniona. Wakati aliniona akakata, akasema tutaendelea siku nyingine. Akaita watu kuokoka. Wanafunzi waliokoka zaidi ya 20. Kuja walipiga magoti. Nimepatana na wale wananiambia ile siku tuliokoka. Nimepatana na wao. So akaombea wakaokoka, akatoka. Akamaliza akaingia kwenye gari. So amani tukaacha, kuna amani, tukaanza kurudi Nairobi. Sasa hiyo ni karibu saa 11 hivi inaelekea. So na ndege ni ya saa 1. Meaning that Nairobi inafaa kuwa saa 12. Meaning that tuko out of time. Lakini tu neema inatosha. So akaanza kuniambia, Papa John umechoka. Tafadhali badilisha gari. Au utaendesha tena. Hiyo bidii yote umefanya kutoka asubuhi umechoka. Na hujakula, hujakaa chini, badilisha gari. Peana hapo usaidiwe. Nikamwambia, mimi nimezoea. Gari nikishashika mimi niko sawa.
So kufika Nakuru town akanikumbusha inabidi upeane gari. Nikamwambia barabara si nzuri, pita diversion mpaka NYS Gilgil, labda from Gilgil ndio barabara iko sawa. Akaniambia ukifika Gilgil peana gari. I'm telling you, tuliongea mambo mengi sana ya huduma na jinsi watumishi ambao wanatumikia Mungu kwa ukweli, jinsi wanavyoteseka, jinsi wanavyokosa kulala. Unawaona mchana unadhani wamelala, kumbe wameteseka kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu iwe sawa. So kufika Gilgil akashtuka akasema hapa ni Gilgil. Sasa hapo kitu kikakuja kwa mawazo yangu ya kwamba mama hapa yuko kwenye roho. Maana hii njia haijui vizuri, lakini amekumbuka Gilgil. Ananikumbusha tena nipeane gari. Nikaweka gari kwenye stage. Nikauliza driver, uko na license? Akaniambia ndio. Nikamweleza, kumbuka pale Limuru pahali panaitwa Kinale, penye kuna askari. Usipokuwa na license tutapoteza muda. Maana tunataka kwenda mbio, please kuwa na license uweke karibu. Nilikuwa nadhani hana hajabeba license. Anajaribu kutafuta tu masababu. So hapo nikakuwa sina uwezo, nikarudi nyuma. So wakati nilirudi nyuma back left penye yule alikuwa ameketi, nikawaeleza nimelazimika kupeana gari, siko nataka. Wacheni nitafute mshipi nifunge mshipi. So sikujua Mungu alikuwa na sababu. Pale nyuma, unajua nyuma si watu wengi, sio watu wengi. Watu wanaamini wa mbele anafunga mshipi. Mimi Mungu akaniongelesha usiondoke bila kufunga mshipi. So nikafunga mshipi. Na baada ya kufunga mshipi Angela akasema, Papa John, kama unapumzika hata mimi napumzika. Akalalisha kiti. Akajifunika jacket, lakini akachukua kibeti chake akanipa. Na akaniambia humo ndani mna dola. Tukifika Nairobi unikumbushe nikupe kitu wewe ununue maziwa. Maana umefanya kazi sana. Mna vitu vingi pale ndani, shika kibeti. Nikachukua kibeti nikakiweka hapo. Na mimi nikaeleza Nimrod. Sasa tumekaa na Nimrod naye hapa, mtangazaji. Nikamwambia huyu dereva sina uhakika. Niko na doubt. Jaribu tu kuangalia, wewe ukiona hayuko sawa niamshe, maana immediately nitalala. Ilikuwa ni mwaka wa 2007, mwezi wa 9, tarehe ilikuwa ni 22. Ilikuwa ni Jumamosi. So mimi nikawa na wasiwasi. Nikamwambia Nimrod, tafadhali utaniamsha. Nimrod akasema ni sawa. Kabisa alisongelea pale katikati, unajua kama amekaa nyuma katikati. Akashika kiti cha hapa cha dereva na cha Angela, akasema dereva, wacha niangalie vile ulivyo. Na ukichoka ndakupigia story. So unajua unaona madereva wanaongeleshwa asilale. So mimi hapo mara moja nikalala. Lakini tulipofika kuna kasoko mahali hapo Limuru, alafu after soko kuna road block. Hapo sasa nikasikia screams ndani ya gari. So kusikia screams nikaamuka. Wakati niliamka nikaona mwangaza. Slow down. Kama umeendesha usiku unajua tu ule ni polisi. Slow down, slow down. Sana ilikuwa ni asubuhi asubuhi, kulikuwa na fog mingi sana, mist mingi sana. So na dereva, maybe dereva kwa sababu ya ile wasiwasi, unajua ndio the first time anaendesha Angela. Hajawahi endesha msanii. So na anaangalia time, anakimbia. Unajua mimi Angela angenikimbiza, mimi nikamwambia mom tulia, tutafika. Tutafika. So yeye naye na ile alikuwa over 150. Na Nissan Sunny B15. So na trailer ilikuwa imesimamishwa upande wetu. Na upande mwingine magari mengine yanaachiliwa yapite. So hapo hapo sasa nikajaribu kumshautia swerve left, watu walikuwa na shout. Yani it happened within seconds, minutes, seconds. Sasa yeye naye kulingana na ripoti ya polisi, badala ya kubreak ama kuswerve ama kufanya chochote, alishtuka aka accelerate. So aliconfuse hata miguu. Aka accelerate. So kwa accelerate alihit hiyo lori from behind. So kuhit hiyo lori from behind, sa hao watu wote walienda wakahit na wakarudi ndani. Sana ikakata roof. Ukiangalia hiyo gari ilikuwa haina roof. Kuna picha niko nazo, ilikuwa haina roof. So kakabingiria mara 4, kakaangalia kama kanaenda Nakuru. Na kila mtu akanyamaza kwenye lile gari. So polisi walikuja wakaangalia kwenye lile gari, wakaangalia, wakaangalia, wakasema 5 fatal. All of them fatal. So tutapeleka na gari gani mochari? Hakuna gari. Wakapiga lari police station, gari imeenda msako usiku haijarudi. So wakaweka tape crime scene, alafu wakaishia. So tukabaki ndani ya lile wreckage tu. Tukakaa ndani, sijui tulikaa ndani muda upi.
Kila mtu amepoteza fahamu. Sasa waliangalia wakajua wote, kwa sababu Angela alikuwa kwenye mwili wangu. So wangeweza hata kujua kama napumua pia. Na ile ango watu walikuwa wamekaa ndani ya gari wakaogopa hata kutoa. And I think walishindwa tu wakawacha. Hawakuweza kuangalia manusura. Wali assume tu everybody dead. So hata vyombo vya habari sasa kufika asubuhi, unajua posters tulikuwa nazo, msanii unajua anatembea na vitu vingi, posters zake, CD nini. So hizo zilitapakaa kila mahali. So ndio watu wakaanza kuangalia, wanaangalia mwili, wanaangalia picha, wanaangalia. So hapo hapo ndio wakaanza kuongea, simu zikaanza kuenda. Na hapo Nairobi watu wanatutafuta. Hatujafika. Mume wake anatutafuta, waimbaji wengine wanatafuta. So ikaonekana tumepata ajali. Na gari alijokuja la kutupeleka kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. Mimi nikiwa kwenye ile gari. Sasa nikiwa pale nikapata fahamu. Kwa neema ya Mungu, Mungu akaniamsha tena. Nikarudi hai, nikarudi mzima. Nikaanza kuona nje, nikaanza kuona nje, nikaanza kupapasa, nikaanza kushikashika watu. So watu wamezunguka lile gari, watu wengi, na magari yamesimama mengi kwenye ile accident scene. So watu wakasema, huyu anashikashika watu. Huyu hajaenda, tumwamshe. Huyu hajaenda, tumsaidie. Nikasikia watu wanaongea kando kando. Saidia huyo, saidia huyo. Unajua vile raia wao wanakuwa na umoja. So walikuja kujaribu kuvunja mlango wenye nilikuwa nimekaa, lakini gari lilikuwa limekusanyika, limekuwa kama mpira. So mlango ikawa ni shida. So walivunja ile boot. So wakati walivunja ile boot, so wakanivuta kupitia kwenye ile boot. So kunivuta kunipitia kwenye hiyo boot, wakaniweka kwenye lori la mchanga. Pick up, I think. Pick up yenye ilikuwa na mchanga, maana sasa singeweza kukaa. Na mwili wangu wote umejaa damu. Sasa wengine wanasema huyu ameisha. So nikalalishwa kwenye pick up. Na wale wengine sasa nikawaacha. Wale wengine ndio raia wakaangalia wakapata wengine kama hawapo. So mimi nikapelekwa hospitali Kijabe, iko tu pale chini. Vile Mungu hufanya mambo yake. Nikapelekwa hadi Kijabe Hospital. ICU, kupelekwa ICU, nikakaa ICU kidogo, nikafanyiwa stabilization na emergency, nikaonekana niko sawa. Kuna media house moja ilikuja kunihoji, sijui ilikuwa ni gani, niliongea kidogo. Watu wanasema waliniona kidogo nikiongea. Lakini after hapo madaktari wakakataza asiongeleshwe tena sababu ya hiyo trauma na kila kitu. So ikakuwa hivyo. So kulingana na ripoti ya daktari ikaonekana ya kwamba nime fracture 5 cords of the spinal cord. Fracture C4, C5, C6, C7 na kidogo C8. Hiyo yote hapo nyuma yote ilikuwa na fracture yote. Sababu nilikuwa na mshipi, lakini ile impact ilikuwa so heavy na gari kuzungu bingiria bingiria, sasa huwezi control shingo. So ikawa imevunjikia hapo kwenye shingo na kumeachana kabisa. So wale wengine immediately, kumbe nilipelekwa hospitali, ndio wengine walipelekwa kwenye mochari. So wanasikia walipelekwa Naivasha, sijui wakakaa mochari kidogo, ndio wakaenda kuchukuliwa, ndio wakaletwa Chiromo. Sasa hizo mimi sasa niko ICU. So nikiwa pale hospitalini, so madaktari wakarecommend surgery, na surgery ita involve grafting. So they picked a bone from the waist, wakaenda wakafanya grafting hapo nyuma, wakapasua hapa nyuma na hapa mbele. Ukiona hapa mbele pia kuna cut from huku hadi huku, juu maana shingo ilikuwa imeingia ndani. So wakafanya hiyo grafting. And ukitaka kujua Mungu alikuwa in this thing, wakati nilienda pale Kijabe kulikuwa na madaktari wengi walijitolea sana, na wakasema huyu tutamsaidia, na maprofessionals wengi walikuwa pale, neurosurgeon nani, wakajitolea wakanishughulikia na nikakuwa sawa. Sasa nikarudishwa ICU tena for some days, au hata siku siwezi nikajua nilikuwa ICU for how long, maana huko hujui ni asubuhi au jijui, unaona watu huwezi jua ni nani, kitambo recognize huyo ni, unaona hii sura ni kama naijua, juu memory imeenda. So kwanza ku recollect, sensory imeenda, kila kitu imeenda. So I was there for some days, but I'm yet to come to know ni siku 7, siku 10, siku ngapi, lakini nilikuwa ICU. So madaktari wakanieleza kitu moja kwanza before nifanyiwe surgery, wakaniambia Mungu anakupenda. Kwanza kwa nini? Wakaniambia kulingana na impact yako inafaa effect ikuje on the left side, lakini as doctors hatuwezi tukasema kwa nini imeenda on the right side. So my right side nilikuwa affected. Wakasema on the left side is where the heart is. Kama effect ingeenda huko, you'll have stopped functioning. But as doctors we can't say.
But we say you have a God. Fanyia Mungu kazi. Wewe ni mtu wa Mungu. So nikachukua hiyo neno na ndio maana nilifanyiwa surgery. Na from there, after kutoka ICU kuingia kwenye ward, nilikuwa na ile nguvu na imani kwamba kumbe kuna Mungu. Kama madaktari wanaweza peana hiyo ripoti, kweli niko na Mungu. Na kama wao wengine wanaweza ondoka, alafu mimi nipone, kweli kuna Mungu. Kama Angela anointed, powerful, music yake inabariki watu across the globe until today, anaondoka hivyo, basi na Mungu anaruhusu na mimi nichomoke. Sijui jina langu, sijaandika hata kitabu, hata wimbo mmoja sijaandika. So nikasema, Mungu ananipenda. Kwa hiyo uchache Mungu ananipenda, kuna kazi sijaifanya, na hiyo kazi ndio hii ninaifanya kwa saa hii. So nikaweza kupona. Daktari, nakumbuka wakati wa discharge, nurses wengine wakasema, huyo mtu mnampeleka wapi? Huyo mtu anaenda kufa. It's true story. Nurses pale Kijabe. Nimepata hata mmoja wao ananiambia, kama ni wewe, wengine wangu walisema huyo jamaa atakufa. Huyo jamaa anapeleka. Maana nilikuja kuchukuliwa na watu wa St. John Ambulance. Si hata nilitoka hospitali vile mtu anachukuliwa na besheni amepona. Nilikataa kukaa hospitalini. Maana nilikuwa nakuwa tu manage sasa. Psychologically unakanseliwa, unaongeleshwa, waone au. Sasa wakapata mimi naongea sana na naomba na naimba, na madaktari wananiuliza, hata saizi walikuwa wananiuliza, na kijana ulikuwa unasema ni mgani? Na nakumbuka familia, nakumbuka kijana, nakumbuka. So nilikuwa nasema nipelekwe nyumbani, nipelekwe tu home. So watu wa St. John wakasema hapana, huwezi enda nyumbani. Kulingana na discharge summary inafaa upelekwe Nairobi Spinal Injury. So maana wametafuta kitanda, wametafuta nafasi huko, inabidi upelekwe spinal injury, hauwezi pelekwa nyumbani. Nikamwambia mimi sitaki hospitali nyingine. Kama ni kuondoka, wache niende niondoke nikiwa nyumbani. Maana kuna wale waliondoka tukiwa kwa simu. So mimi sijaondoka, kama ningali napumua nipelekeni nyumbani. Tuli argue sana. Sasa uzuri waliokuja kunichukua pia ni wachungaji. Tulikuwa na Pastor Sese ambaye amemuoa mdogo wake Angela Tete Runiga. Na kukawa na Pastor Ahonya, na walikuwa sana karibu na wao, ndio walikuwa wananibeba wananishughulikia pale hospitalini. So wakasema ya kwamba vile huyu amesema na ni mtumishi wa Mungu, wacha tuende vile amesema, wacha tumpeleke nyumbani. So tukakuja, nakumbuka wakati ilifika hivi ambulance ilifika estate mzima Umoja, wanaishi Umoja Inako. Estate mzima wakakuja. Na madale wa jamaa wa St. John wakanibeba na ile machela. Nikamwambia tu niekeni kwa kiti. Juu maana sasa hiyo huwezi fanya chochote na wanaogopa ile surgery inaweza achana. Nikamwambia niko sawa. Wakanilalisha kwenye kiti tu hapo, wakanitengenezea vizuri, nikalala hapo. Nikasikia niko sawa. Nikasikia uponyaji umefika. Sasa nikaanza kuambia niekeni Don Moen, niekeni hizo nyimbo. Hospitali hausikii. Hospitali kwanza madaktari wanakuamulia cha kusikia. So kwako unaweza weka Don Moen, kama unapenda William W. Smith, unamsikiza. So nikiwa hapo kwa nyumba nikaanza tu kuambia Mungu asante kwa kuniponya. Niko hivi, naangalia, nauliza watu miguu zipo? Ananiambia miguu zipo. Mikono zipo sawa. Nauliza ziko sawa? Hata kama hausikii, maana sensory ilikuwa pia imeenda. Unajua spinal cord ni extension ya brain. So what is going on in your brain ndio inaenda huko. Spinal cord inakwambia inua, kunja, fanya hivi. So kama hiyo communication haipo, mwili wote unakuwa kama zombie, kama mzoga. So nikiwa kwa nyumba tu nikamwambia Mungu utarejesha. Mungu utarejesha. Mungu utarejesha. Mungu utarejesha. Hapo hapo pole pole nikaanza vitu zikaanza kurudi zenyewe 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 zenyewe. Sasa ilifanyika Septemba, miezi mitatu baadaye nimeweza anza kukaa. So my uncle is a doctor. Wakati alisikia ya kwamba naweza nikakaa, akasema fanyeni hivi, mleteni huku penye niko niweze kumfanyia physiotherapy kwa Kakamega. Nakumbuka nikachukuliwa na wheelchair, nilikuwa sana na wheelchair saa hiyo, napelekwa nje kuota jua na wheelchair, lakini bado niko na catheter. So napelekwa kuota jua, narudishwa kwa nyumba. Kumbuka mara yangu ya kwanza kupanda ndege, ajali ikafanya nikapanda ndege. Nikapelekwa Jomo Kenyatta, nikapanda ndege hadi Kisumu. Nilikuwa naambia Mungu petition moja. Mungu ulimchukua Angela, mbona nionyeshe sababu mbona umeruhusu niishi? Huyu alifanya kazi kubwa sana, mtumishi wako ameondoka, nionyeshe sababu ya mimi kuishi. Jambo la kwanza, usiruhusu nihudumie watu ama niongeleshe watu ama nihubiri nikiwa kwenye wheelchair. Usiruhusu. Itajulikana vipi wewe ni Mungu? Acha nisimame.
Bwana, niruhusu tena niendeshe gari. Usiruhusu niishi maisha mengine yale ya kichochole, ya mateso, ya kuombaomba, ya nini, uko disabled, sijui nini. Hiyo maisha sitaki. Nipe uhai tena, nipe nguvu tena. So nilikuwa napatia Mungu prayer item, namkumbusha tu kila mara namkumbusha. So hapo hapo nikaanza hata kuanza sasa kuanza kusimama. Nikaanza kusimama, nikaanza kusimama, nikaanza kusimama. Nakumbuka wakati wa post election violence, hiyo wakati nilikuwa sasa natembezwa, napelekwa mahali, natembezwa, napelekwa polepole. Mungu akanisaidia, nikaweza anza sasa kusimama mimi mwenyewe na nikaanza kutoka kwa wheelchair for some time. Unasimama kidogo, jasho linatoka na unarudi. Jasho linatoka, sasa unaanza kufundishwa kutembea. So nikiwa pale Kakamega nikaanza kufundishwa kutembea, kutembea. Kuna wale waliniona, wale walikuwa wananihudumia wakati. So wengine wananitia moyo, wananiambia, uko sawa, utapona, penye ulitoka wewe hujui. Ndio unajua sasa sina picha kabisa. Mbia, wewe Mungu anakupenda. Wewe uko na Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Unajua kuna wakati mgonjwa anataka kusikia tu hiyo tumaini. Tumaini, anaanza taka kusikia kwamba itakuwa sawa. Ndiposa Bwana alinipa huduma ya tumaini na urejesho. Hope and restoration. Those are two things that God uses. Na nikaenda check up pale Kijabe, madaktari waliitana wote hospitali nzima. Kujeni muone ule jamaa tulisema ameenda kufa. Jamaa ako hai. Amekuja kwanza tena anatembea, amekuja kwanza ni nilikuwa nashikiliwa shikiliwa, nilikuwa nakataa hata kutembea na crutches. Naambia wewe nishike, wewe nishike, wacha tutembee hivyo ndio nijifunze vizuri. So nikaenda pale wakafurahi, wakanifanyia check up, wakasema kila kitu iko sawa, surgery haijakuwa interfered, naendelea kupona vizuri. Wakatoa waya, nilikuwa sijatolewa zile nyuzi, nikatolewa. Wakaniambia ukitaka tena kuje tufanyie tena another surgery ya vitu zingine. Nikamwambia bye bye daktari, mimi niko sawa, hizo zingine achana nazo. Na nikaanza kutembea, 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 na sensory ikarudi na memory ikarudi. Nikaanza kujifunza kuandika. Nakumbuka nilikuwa na shida na mkono wa right kuandika. Nikaanza kujifunza handwriting yangu ikarudi ile ile, na nikaanza kuandika tu tena vizuri. Mungu yupo na Mungu habahatishwi, na Mungu yuko hai. Mungu anaona, Mungu anasikia. Kila kitu kinachofanyika chini ya jua Mungu anajua. Maana anasema anaongoza hatua za wenye haki. So ukiwa mwenye haki, ukiwa umeokoka, Mungu anaongoza hatua yako kwa njia moja ama nyingine. Na kile kitu naweza nikasema Mungu, na hiyo nafundisha nasema hivi, katika kile kikundi cha watu Mungu anapunish, unakuanga na kikundi cha watu Mungu anakomboa na kuwapeleka kwenye destiny. Mungu wakati alikuja kuchukua wale na akaifanya kazi hiyo kwa njia yake, maana Isaya anasema wenye haki wanakufa na hakuna anayefahamu, bali wanachukuliwa kuepushwa na mabaya. The righteous perishes and nobody understands. They are taken away to be spared from evil. So naweza nikasema huyu Mungu ana control kile kitu chini ya jua. Ni mwanadamu tu hajapata ufahamu ya kwamba Mungu yuko kwenye hiki kitu, ama auhusishe Mungu. Mimi nilimhusisha Mungu nikamwambia Bwana, nimejua ni wewe umeifanya. So nimepata wengine wanasema shetani alichukua Angela, lakini shetani ni mbaya. Mimi sijawahi sema, maana mimi najua events vile zilikuwa, Mungu alijaribu, kulikuwa na hiyo lakini Mungu alikuwa amesema huyu ameshamaliza kazi, na akishamaliza kazi Mungu anamchukua. Alafu Mungu anaacha mmoja wa kuleta ushuhuda kuonyesha ya kwamba maana Mungu hakuwa akaangamizi taifa lote. There must be a remnant. Sasa hapo mimi kama remnant nasema injili ya Yesu lazima iendelee, lazima ihubiriwe. Mungu alikuwepo pale, Mungu alimchukua. Maana hata ukisikia nyimbo zake anasema nimechoka maisha ya kuonelewa, nataka kutoka chini niende wapi? Juu. Umbali nimefika, si ndio? Wewe ni Ebeneza. So amefikisha mwisho. So kazi yake ilikuwa imefikia tamati. Sasa si wenye tuko hai, inabidi tufanye bidii sana kuendeleza kazi hiyo mahali ambapo iliachishwa. Kwa hivyo Mungu yupo, Mungu anatenda. Na kama uamini basi, kama uko na hiyo picha, naweza kuonyesha picha ya gari, uangalie na uone mwanadamu anatoka bila jeraha. Nilikuwa bila scratch, bila chochote. Yaani ingekuwa sio hiyo ya hapa, Mungu aliacha alama tu. Hiyo mimi nachukulia ni kama alama Mungu wa ule doubting Thomas. Ndio maana Yesu anamwambia angalia kwenye viganja. Kama uamini ni mimi, angalia kwenye viganja. So yule mtu asiyeamini namwambia angalia, ni mimi, niko hai, naongea, napumua. Mtazamaji, najua uko pale una changamoto moja ama nyingine. Ushuhuda huja kutia moyo, ushuhuda huja kurejesha, kujenga na kufariji. Ndiposa nimekupa ushuhuda huu.
Ninasema ya kwamba chochote ambacho unakipitia, haijalishi ni kipi katika maisha, ndoa kuvunjika, ama kukosa kazi, ama kuwa na magonjwa, ama uko gerezani, bila kujua, bila sababu. La muhimu ni kuhusisha Mungu katika ile hali unayoipitia, maana ameumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. So unapomtambua na kusema Jehova, wacha mapenzi yako yatendeke. Ndipo hata Yesu anafika mahali anasema sio mimi, wacha mapenzi, the will of the Father to take place. So naweza nikasema mapenzi ya Mungu ni ya kwamba uwe na maisha bora, uwe na urejesho, uwe na ushindi. Kwa hivyo kama haujaokoka, unabidi kukiri kwamba Yesu ni Bwana na kuokoka, kumpokea. Maana mambo haya, ishara hizi zinaandamana na wao waaminio. So lazima uje kwanza katika ufalme huu uamini kwamba Yesu ni Bwana, alafu atakutendea. Inawezekana imechukua muda mrefu. Mimi kweli haikufanyika na siku moja. Hatua ya imani ni safari. Ni safari ya kuamini na kuovercome na kushinda majaribu. Utayashinda yale majaribu, utayashinda yale mazito, utayashinda yale machungu, maana Mungu yuko pamoja nawe na Mungu ndiye msaada wa karibu kushinda mwanadamu. Maybe wanadamu wanakuambia haiwezekani. Niliambiwa, nikaambiwa utaenda kufa kweli, nikawachwa kwenye gari ya kwamba niingie kwenye mochari, na Mungu akasema hapana, maana niko hapa, huyu aondoki, huyu niko naye. Mungu anaangalia imani yako ili aweze kutenda nayo kazi. So ninakuja kukuambukiza neema ya imani kwamba Mungu yuko pamoja nawe.